Kwa majina naitwa Isa Kristo Tobias Lupembe, mwenyekiti wa mkoa wa Songwe wa Chadema. Sisi tumekuja kupata taarifa asubuhi saa 1. Nimepigiwa simu na katibu wa jimbo, kwa sababu na mimi niko maeneo ya kwenye jimbo la Tunduma ndio ninakoishi kama mwenyekiti wa mkoa huu. Baadaye nimefika kwenye eneo la tukio, nimekuta zima moto imeshazima moto, na bahati nzuri nikamkuta tena OCCID hapa na maaskari wengine wapelelezi. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia athari zilizotokea. Baadaye nikamwambia OCCID kusema azingatie sana taaluma yake katika hili tukio, kwa sababu sio tukio la kwanza. Miezi mitatu iliyopita kuna tukio kama hili lilitokea kubomolewa vijiwe vyetu. Baadaye baada ya kukamatwa watu waliofanya tukio, wakakamatwa watu wana Chadema zaidi ya 9 na kupewa kesi zingine ambazo ziko nje ya tukio hilo. Kwa hiyo nimemwasa na nimemsihi kabisa kusema afanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni, asifuate kile ambacho anaweza kaambiwa na wanasiasa, kwa sababu hili ni tukio la kisiasa. Kwa sababu kubomolewa ofisi na kuchoma moto ni tukio la kisiasa. Kwa lazima azingatie mipaka yake ya kazi. Na ni mara nyingi serikali kwa maana askari wanakuwa hawachukulii maanani tukio linalofanyika na Chadema, na tumemwambia kusema haya mama, tukio yamefanyika mara nyingi sana, kuhakikisha sisi tunafanywa fujo, watoto wanapigwa, ofisi tunachoma, tunabomoa vijiwe, lakini hawachukui action yoyote wala wakamate watu wanaofanya. Ile ikifanyika tu upande wa wengine wa CCM, upande wa serikali, watu wanakamata watu ambao hata kama mtu alikuwa amelala nyumbani kwake wanamkamata ajue hata tukio. Kwa hiyo nataka tuone kwenye hili, tujue kusema kama serikali ipo inafanya kazi. Tunataka tuone kwenye hili tukio, kwa sababu ni tukio ambalo linasikitisha, watu wanakuja kuchoma ofisi, tena inaonekana kama ni asubuhi asubuhi, kwa sababu tumekuta moto unawaka saa 1.
Okay. Wewe ni mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukio hili limewahi kutokea tofauti na sehemu hii wilaya ya Momba, ni sehemu nyingine imewahi kutokea au ni Tunduma tu? Hiyo ya kubomolewa vijiwe na kuchomewa ofisi kama hivi imewahi kutokea mahala pengine katika mkoa huu wa Songwe?
Ndio limetokea Mlowo, limetokea yani kwenye sehemu mbalimbali, limetokea Msamba, limetokea maeneo mengi, lakini tukio tunaripoti, polisi hawachukui hatua yoyote. Kwa ni mama, ndio maana tunasikitika kusema polisi, kwa nini matukio ya Chadema yanapokuwa yanatokea wao wanakuwa wamebaki kimya? Na ndio maana tumesisitiza, tumemwambia
Okay.
aliyekuja kwenye tukio, tumemwambia lazima achukue hatua, tuone hizo hatua zinachukuliwa, sio tuambiwe tu kusema tunachukua hatua, mulete watu. Kuna wakati mwingine CCM wanakuwa wanatengeneza matukio ya kwao huko, ya matukio ya kijinga kabisa, lakini wanakamata wana Chadema. Huwa anakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika zaidi ya kuwakamata wana Chadema. Hakuna operation inakuwa inafanyika zaidi ya kuwakamata wana Chadema. Sasa sisi tunataka tuone hili. Kama ni kuhisi basi wahisi na hapa kusema hili tukio ni la kisiasa na lazima watu wakamatwe. Na kama hajakamata sisi tutapaza sauti zetu, tutaenda mbele zaidi kuhakikisha tutendewa haki juu ya hili swala.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Christina Wilson Moga. Nimesimama hapa kwa maana ya kwamba leo nimepigiwa simu kwamba hapa ofisini, ofisi yetu ya jimbo imechomwa moto. Na ofisi yetu ya jimbo ilivyochoma moto, tumefika hapa kama wanawake ambao tuko ndani ya hiki chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulivyofika tukakuta bado polisi wanaendelea na mikakati pamoja na uongozi wa jimbo. Sisi kama wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kweli tumepata hasira kubwa sana kuyakuta haya mambo bado yanaendelea. CCM wanatufuatilia sehemu nyingi, tumebanwa, tumeenda polisi tumebanwa, kila kitu tumebanwa. Ninachotaka kuzungumza, tulikuwa wiki iliyopita tulikuwa na ugeni mkubwa sana wa kitaifa hapa jimboni Tunduma. Tulikuwa tumekodi ukumbi wetu mzuri high class ya chini, ili akina mama tukae tujadili mambo yetu ya kichama na mambo ya ujasiriamali, mwanamke anapambanaje mafamilia yake na mipango mingi. Lakini tulivurugwa na mapolisi kwamba ondokeni hapa, hamwezi mkakaa hapa mjadili mipango yenu ambayo ni ya muhimu. Kisa na sababu walioisema ni nguo yetu ambayo tulivaa, t-shirt ambayo imeandikwa Tume Huru Na Mbowe sio gaidi. Tulipandisha mpaka huko ofisi yetu ya jimbo, tulifanya mikakati yetu na ikaisha. Kama walivyotumia juhudi ya polisi kuja pale penye ukumbi wetu ambao tuliukodi, na leo hii tunataka wafanye juhudi hiyo kuwakamata ambao wamechoma ofisi yetu ya jimbo. Kwa sababu ninakumbuka kabisa kwamba walivyofika pale walikuwa na bunduki zao na mabomu kutusaka sisi wanawake ambao tumevaa hizo t-shirt, ambazo t-shirt sio nguo ya kusema kwamba inaweza ikamfanya je. Pale walitaka tukae uchi au tukae namna gani? Kwa sababu tulivaa nguo, tulijistiri kwanza. Mwanamke bila kujistiri, kwa hiyo ni tatizo mbele ya jamii na mbele ya taifa pia. Kwa hiyo mapolisi wakaja pale, tunawaomba mapolisi, jeshi la polisi lifanye kazi yao, tuwaone kazi wanaoifanya kama wanavyofanya kutufukuza kwenye maukumbi, kwenye mikutano yetu ya chama na majukumu mengine ambayo tunayafanya ya chama. Na pia wanavyowatuma magreen guard kukaa kwenye misiba kutufuatilia sisi wanachadema. Jana tulikuwa na msiba wa mwenzetu, mwanamke mwenzetu amepata ajali, amekufa kata ya Tunduma, mtaa wa Ihanda. Tulikuwa tunafuatiliwa na wa CCM tusiwape penye msiba. Tunaomba au watu wana CCM muambie kwamba sasa mwisho Chadema wamechoka. Chadema wamechoka kuwasikiliza. Chadema wamechoka kuwafanyia figisu ambazo hazina mlengo mzuri. Sisi ni watu wa baba mmoja, tumezaliwa na sisi tuna matumbo yao ambao na wana CCM wanayo matumbo hayo hayo ambayo wamejifungua watoto wa kiume na wa kike. Na sisi ni wanawake ambao tumezaa watoto wa kiume na wa kike, wako Chadema, wako CCM. Kwa hiyo hatutaki tufike huko. Tunaomba polisi ifanye kazi yake ambayo wamesomea. Asanteni sana.